Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Mseto kama kawaida inaunganisha Afrika Mashariki na kupatia content za akili, content za ukweli, content za Afrika Mashariki. Na hii hapa ndio show ambayo inakuunganisha na wasanii ambao unawapenda, unapata kujua kile ambacho kinajiri kwenye exclusive ambazo tunakuandalia. Leo hii hapa nipo naye Salam ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, ni manager pia wa AY. Anasimamia vitu vingi sana, lakini kilichomleta hapa ni umanager wa Diamond kwa sababu ametuhumiwa baada ya tamasha kufanyika pale Mombasa, Mombasa Rocks Festival, akapanda Wizkid, baadaye kidogo baada ya Wizkid kupanda Kiba akafata, unajua, na kabla Kiba hajamaliza kuperform ikabidi akatizwe show yake. Kiba akashukishwa stejini na Chris Brown akaingia. Lakini mimi nikapata fursa ya kumtafuta Kiba, nikamfuata, tukakaa naye na nikamuuliza inakuwaje, kitu gani ambacho kilisababisha show yake iweze kukatizwa.
Nadhani misunderstanding za wenyewe pale katika organization yao haikuwa sawa kwa sababu kila mtu alikuwa na agreement yake, mkataba. Mkataba wa Chris Brown inavyosemekana ni kwamba alikuwa anataka kuondoka muda mchache na dakika zilizokuwa amepewa ni 80. So na time ndio ilikuwa tayari inaondoka na ndege yake ilikuwa ikimaliza kuperform ili aweze kuondoka. Sasa sikujua ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka mtu amekuja pale amedisconnect mic na nini. Alafu kuna vitu ambavyo sijavielewa vijana vilikuwepo pale. Mimi pia sijafurahishwa navyo. Yeah, nilimuona manager wake Diamond alikuwepo pale. Nafuata nini backstage wakati mimi na perform? Yeye anahusika kama nani? Haileti picha nzuri. Umeona? Kwa sababu hata kama watu wanafikiria kwamba of course hatuna beef, lakini sasa umefuata nini na vitu kama hivi vina happen. Wewe unafikiria watu watafikiria nini? Unaelewa? Kitu gani kimemfanya aje? Kuna watu wengi huko kwenye VIP, unaweza kuangalia show. Ukuja kwenye show, kaa kwenye VIP, angalia show. But alikuwa anafanya nini backstage wakati mimi na perform?
Moja kwa moja mimi nakuja kwako Salam aka Mendes.
Niambie.
Umesikia kauli ambayo ameisema Ali Kiba, lakini kabla hujaijibu nataka kwanza uniambie kilichokuleta katika shughuli nzima mpaka ukajipata uko pale aliposema ni kitu gani? Kitu gani ambacho kilikupata ukajipata niko ndani ya show?
Actually, the main act kwenye ile show alikuwa ni Wizkid na Chris Brown. Hilo nadhani watu wote wanalifahamu. Kwa hiyo kilichonileta pale mimi ni kuja kuangalia show na kuja kufanya connections zangu za kikazi zingine ambazo zinaendelea. Na actually tulikuwa na Wizkid Tanzania alipotoka kufanya Fiesta, tulikuwa naye Dar es Salaam, akutana na Diamond, tulikuwa hotelini wote, tukatoka tukaenda out. Na by the way, labda ni make labda short kwa manager ambaye anasimamia kazi za Diamond West Africa ni Mr. Sunday ambaye ndiye manager wa Wizkid. Yeah. Kwa hiyo shughuli zote zingine ambazo zinazofanyika za West Africa, kama kuna kazi yote show, kuna endorsement, hata hapa tarehe 5 tukopo Nigeria, yeye ndo anashughulikia hivyo hivyo. Na hata hivyo tarehe 20 Oktoba Diamond anashoot video na msanii mpya wa Mr. Sunday. Kwa hiyo hiyo nataka kuangalia kwanza hicho ndio kikazi ambazo zinanileta. Kwa hiyo wao wakiwepo East Africa wana haki ya kunipigia mimi simu na mimi nikiwepo West Africa na haki ya kuwapigia simu na kufanya kazi. Na ndio maana nilikuwepo na wao na access yangu yote ilikuwa na kina team ya Wizkid. That's to make it clear first of all.
Okay.
Yeah. Beside that, mimi ni manager ambaye naweza nikaangalia kuja kusoma vitu vingine vya international. As like kwa sababu na msanii wangu siwezi kusema ni mkubwa internationally. Ushanielewa? Bado hatujafika level hizo. Lakini kiafrika I know he's big. But kuna vitu ambavyo tunajua kabisa Chris Brown kuja kwa Tanzania labda kwa sasa hivi kwa soko la kimuziki naangalia kabisa halitoweza kufikia. Kwa hiyo mimi kuja kama hapa ni kitu ambacho cha kawaida kabisa. Kwa sababu kulikuwa na wasanii wengi na maneja zao walikuwa pale ambao hawakuwepo kwenye show, walikuwa pale. Sijui kama Sauti Sol waliperform, nafahamu hawakuperform, lakini walikuwepo pale na manager wao walikuwepo.
The same thing wamekuja ku learn the industry. The second thing, Bebe Cool alikuwa pale.
Alikuwepo.
Ushanielewa? Kila mtu na manager yake. Kwa hiyo unaweza kuangalia jinsi gani watu wameona opportunity ya kuja pale kuangalia soko la kimziki likoje, wenzetu wanafanyaje na sisi tu learn vipi. Sasa kama unanituhumu mimi kuwepo kwa sababu mimi nakuwa na access, usinichukie kwa sababu mimi nakuwa na access. Kama kuna kitu unahitaji kwangu, nifate, siogope. Sababu sisi, he's my fellow Tanzania. Ambaye nifate kama kuna kitu ambacho bwana, mimi sisikii. Kwanza, first of all, to make it clear, wakati ana perform mimi sikuwepo kabisa eneo lile. Na hicho kitu watu wote mliona, media yote mliona, sababu kamera zote zilikuwa zina focus kwangu na wote waliangalia.
Hata kwenye Mseto hiyo tulipost Instagram.
Umeshaelewa kitu ambacho performance ambayo ilitokea Wizkid, kama mliona wote, aliperform Vanessa Mdee. Baada ya Vanessa Mdee alitakiwa Ali apande. For 30 minutes show ilisimama.
Wakingoja Alikiba.
Alikiba hataki kuperform, anataka Wizkid ya perform afu yeye ndo perform.
Aha.
Sasa at the end of the day, mimi sijui kwa watu wengine ambazo habari zinasikika kwa anasema yeye mkubwa kuliko Wizkid, that has nothing to do with me.
Aha.
Sawa. The only thing nikamuona Sunday tukiwa sio backstage, sababu sijui nisemaje, kuna backstage na kuna grey rooms ile kule ambazo zile tulikuwa kule.
Aha. Yeah. Aha.
Mr. Sunday akasema let's take it 10 minutes. Nikamwambia yeah, it's better take 10 minutes and wait to see what's happening.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo the next thing Mr. Sunday akasema bwana, akamwambia ile stage manager let's go and do Wizkid and we go.
Aha.
And that is what happened. Sunday akamchukua msanii wake akampeleka kwenye stage.
Okay.
Ndio mimi nikapanda kwenye stage. Sababu I have access, I was with them. Umeelewa?
Ulipanda stejini wakati nani akiwa na perform?
Wizkid.
Wakati Wizkid ana perform ndio ulikuwa stejini.
Nilikuwepo stejini.
Nyuma kule ama pale ubavuni? Kwa nyuma pale.
Ubavuni pale.
Aha.
Pale ndipo nilipokuwepo mimi. Ambayo katika video iliyopotea mseto pale pale wakati hata Chris Brown performed nilikuwepo pale.
Ulikuwa umesimama pale.
So the next thing, wakati amemaliza Wizkid tulishuka wote. Niliwaona wao wakati wanaswali pale chini.
Aha. Kina nani?
Timu ya Ali ambaye ya kwake wapande kwenye stage wakati. Kwa hiyo wale walikuwa wanapanda, sisi tunashuka. Kwa mimi niliondoka kabisa kwenye stage. Wizkid aliingia kwenye gari na DJ Maphorisa.
Aha.
Mimi na Sunday tulienda room. Tena wakati tunaenda room tukakosa drinks. Tukamuomba yule ana save drinks, tukamwambia tuletee drinks wakati Ali ana perform.
Kwa hivyo wakati Ali ana perform kwanza haukuwa kabisa kwenye stage.
Sijakuwa kwenye stage, ilikuwa 50 meters away from the stage. Sielewi chochote kinachotokea. The only thing what I heard baada ya pale kule kulikuwa na ugomvi mwingine tena.
Aha.
Security wa Chris Brown na stage manager ambaye wanataka Ali ashuke
Aha. Kwa nini walitaka Alikiba? Kwa nini security ya Chris Brown walikuwa wanataka Alikiba ashuke?
kwa sababu ratiba yao wanatakiwa show iishe saa 7 ndio wamalize show yao.
Aha.
Chris alishasema toka mchana kuwa anataka kuperform saa 5 kamili kwenye stage.
Aha.
Umeshaelewa? Kwa hiyo ilikuwa ishakuwa delayed. There was no anything else.
Aha.
Kwa hiyo the next thing mimi nimesikia kuwa mziki umezimwa. Sawa.
Aha.
Chris ndo anaenda kuperform. Akapigiwa simu, akatumiwa message Sunday na Wizkid kwa njoni hapa.
Aha.
Tukaenda kwenye gari. Na kwenye gari kuna footage zipo ambazo mimi, Chris manager ni yule dada wa Black America kwa skati kama ya pinki na manager Chris Brown the Black.
Manager wa Chris Brown. Ulikuwa naye?
Si tulikuwa tumehang pale na video zipo. Kwa hiyo tunaongea vitu ambavyo kwa hiyo alikuwepo pale manager Chris Brown, tulikuwa kwenye gari ambayo ya Wizkid alikuwepo na DJ Maphorisa, Wizkid manager na mimi na international manager Jada wa Wizkid.
Ah, kwa hivyo okay. Aha.
Ndio tulikuwepo pale. Kama unaona wakati Wizkid, Chris anaanza kuperform hapa kulikuwa kumetawanyishwa watu wote kwenye gari pale.
Chris. Yeah.
Ndio tukashuka tena tukaenda juu kwenye stage wakati Chris ana perform.
Naomba ieleweke. Wakati Kiba ana perform mpaka akatolewa kwenye stage, ulikuwa maeneo yote karibu na stage?
Sijakuwepo, nilikuwepo 50 meters away. Nilikuwa kwenye zile rooms za backstage za watu wanaokaa, sio kwenye stage.
Ulirudi stejini wakati gani?
Wakati Chris anaanza kuperform kwenye stage.
Ndio ulirudi stejini. Ni katika post ambayo ilitupiwa kwenye Mseto ya Instagram page ilionyesha wakati Chris Brown ana perform, wewe na Wizkid mlikuwa mnapiga mastori pale kando.
Ndio. Yeah.
So haukuwepo
So Wizkid, nilikuwepo mimi, Wizkid, Chris manager, Navio, na Jada, international manager wa nani?
navyo?
Wa Wizkid.
Okay.
We were like 5 people, 6 people there at the group.
Sasa lakini hizi tuhuma zinasema kwamba kuna uwezekano labda ulichochea kuchangia, labda ukasababisha ile ama sijui ulienda ukapunguza sauti ya ile microphone, ulikuwa na access ya kwenda kwenye mitambo.
Mimi nadhani kwanza ni labda nirahisishie na labda nawapa elimu watu kidogo. Sound haikai backstage. Sound inakaa mbele ya stage.
That is what we have to know. That's the first thing. Sawa. Kwa hiyo kingine cha pili, hamna connection yoyote ya sound ambayo inatokea backstage. Tuwape elimu watu kama ambao walikuwa wanaleta matusi, wanatukana na kitendo ambacho kimetokea ambacho anasema kama ilifanyika kitu backstage, hiyo ni kupotosha watu na kuwafanya watu wajinga, anatakiwa waombe msamaha.
Kwa hivyo hakuna sound control iko backstage.
There is no sound control backstage. That's the front.
Okay. Tafadhali DJ Fresh, pandisha hiyo microphone ambayo iko hapo, alafu mpishe. Tumebahatika kuweza kupata DJ ambaye alikuwepo wakati ambapo Chris Brown kabla aingie na wakati ambapo Kiba alikuwa stejini, kulikuwa na DJ ambaye alikuwa ndio yuko kwenye mtambo, ambaye pia ni DJ anajulikana kama Tibo. Atajieleza yeye mwenyewe na labda ataweza kutufahamisha. Labda alimuona Sallam kama alikuja pale kwenye nini na akazima microphone. Ni vizuri watu waelewe kwa sababu hii kitu imekera watu wengi.
Definitely, definitely.
Imekera watu wengi sana. So brother, kwanza naomba ujitambulishe kwa majina halisi, wanakuita, unaitwa nani?
Mimi naitwa DJ Tee Boy.
Unaitwa, tafadhali ongea kwenye microphone.
Oh, mimi naitwa DJ Tee Boy.
DJ Tee Boy.
Yeah.
Wewe ni nani hasa? Kazi yako ni gani?
Mimi ni DJ nafanya kazi Hot 96 na nilikuwa kwa hiyo event actually.
Okay, wewe ni DJ wa Hot 96 lakini ulikuwepo kwenye event.
Nilikuwa kwenye event.
Jukumu lako lilikuwa ni gani?
Mimi nilikuwa the main DJ kwa hiyo show.
Okay, wewe ndio ulikuwa the main DJ katika show.
Ndio.
Alright, wakati ambapo Ali Kiba alikuwa jukwani ulikuwepo?
Yeah, nilikuwa.
Ulikuwa hapo.
Yeah. Venye kulikuwa artist wote walikuwa wanafaa kuperform wakifuatana. So mi kazi yangu ilikuwa artist akitoka, mi nacheza mziki kama dakika 5 10, anaingia.
Okay. Aha. Aha. Okay.
So hiyo wakati venye Vanessa Mdee alimaliza, nikaanza kucheza.
Aha.
So mi najua nacheza dakika 10, dakika 15 nimalize.
Aha. Aha.
Lakini kusema kweli nilicheza almost 1 hour.
Aha.
Over 1 hour tukigojea Alikiba apande stage.
Okay.
Unashika.
Aha.
So I think sababu hiyo delay ilikuwa ndio Wizkid ikabidi apande stage.
Aha. Aha. Okay.
So initially kama umechelewa na Chris Brown alikuwa anafaa kuingia after Wizkid.
Yeah. Mhm. Aha.
Alikiba hakuwa anafaa kuingia after Wizkid.
Okay.
Unashika.
Aha.
Hakuwa anafaa kuingia after Wizkid. Sasa sababu hiyo mambo yote naona ilibidi atolewe kwa stage kwa sababu hapo backstage
Aha. Aha. Ah. Mm.
security wa Chris Brown walikuwa na complain, wanasema Chris Brown anafaa kwa kiperform saa hii, kwa nini huyu jamaa ako on stage?
Aha.
So ilikuwa either atoke stage ama atolewe.
Alikuwa nani atolewe?
Yeah, alikuwa atolewe kwa stage.
Nani, Kiba?
Ndio.
Ya, wale ma security wa Chris Brown walitaka hivyo?
Yeah, walikuwa wanataka hivyo.
Labda niweke kuna kitu ambacho nasikia kimetokea.
Aha.
Nadhani video, mimi nadhani tukipata video ambayo alirekodi yote, kuna mtu alimfuata kabisa kwenye stage akamnongoneza akamwambia unatakiwa utoke.
Mhm.
Hiyo kitu nasikia ipo na ipo kwenye videos. We will try our best to get it this clear.
Tutaipata hiyo.
Yeah, kabisa.
Ulimuona labda Sallam katika mazingira, wewe kama DJ ambaye ulikuwa pale, labda Sallam alikuja kwenye mtambo wakati wewe unashikilia unapiga muziki pale, alikuja labda akajaribu kureduce kwa sababu ulikuwa pale.
Alikuwa
Alikuja labda, maanake inasemekana alikuwepo backstage, wewe ulikuwepo pia.
vile mimi nilikuwa backstage.
Mm.
Alikuwa backstage wakati wa Wiz na akarudi wakati wa Chris Brown. Yeah.
Kwa hivyo huyu bingwa hukumuona katika.
Lakini hakuwa, cause akiwa backstage alikuwa backstage sababu ya Wizkid. So venye Wizkid alitoka, alitoka na yeye. Unaelewa?
Na je, kuna uwezekano kwamba labda Sallam ana uwezo kama mtu wa kawaida kuja kufika kwenye mitambo labda na kugusa, labda tuambie
Hizo kwanza hizo mitambo huwezi karibia. Hata mimi mwenyewe kama DJ siwezi karibia hizo mitambo.
mitambo ipi?
Hiyo ya sound na kila kitu. Watu wa Chris Brown walikuwa na control kila kitu.
So nataka kieleweke labda kwa mtazamo wako kama DJ ambao ulikuwepo wakati wa hiyo transition ya Chris Brown na Kiba, wakati Kiba anashukishwa stejini. Aliyemshukisha stejini Kiba na aliyekata ile microphone ni nani kwa mtazamo wako kama DJ ambao ulikuwepo?
Ilikuwa vile niliona ni stage manager wa Alikiba na event manager.
Aha. Aha.
No, sorry, stage manager wa Chris Brown. Because yeye ndo alikuwa na complain kwa nini huyu jamaa ako on stage na Chris Brown alikuwa anafaa kuingia after Wizkid.
Mhm. Okay. So for the record, ambaye kwa mtazamo wako for the records ni kwamba aliyekata microphone wa Chris Brown.
Ni stage manager Chris Brown, yeah.
Kwa hivyo huyu Sallam hahusiki.
Alikuja kwa stage na akafanya hivi, hiyo mic ikatwe.
Alikuwa anafanya kabisa kata.
Yeah, alifanya. Yeah, kata.
Okay, so huyu Sallam hahusiki kwa hilo.
Hahusiki hata kidogo.
Okay, so mimi sijui nitasemaje la zaidi, labda nikupe nafasi Sallam kuweza kumalizia kwa kuambia, sijui utasemaje.
Mi nadhani ni kwanza nataka nimwambie Alikiba, najua atasikia hii kitu.
Mm.
Alikiba, next weekend tutakuwepo MTV and I'll be at the backstage again. So don't be scared. Pretend yourself, take it like a, afanye kazi vizuri, Aje kwenye stage to represent East Africa vizuri, asipanic.
Mm.
Mimi ni mtu wa kawaida sana, na akiniona anisalimie wala asiogope. Sisi wote ni wa East Africa, tunatafuta kitu kimoja. Lakini kitu ambacho amekionyesha, ameonyesha dhahiri chuki ya Diamond. Sababu Diamond ni mtu ambaye alikuwepo Tanzania wala hahusiki. Kwa sababu hii sio mara yake ya kwanza kufanya hivi. Na hii yote ni kutaka kutengeneza chuki kwa upande wa Wakenya, wamchukie Diamond. This is not good for the industry. We are doing this is for East Africa. Let's do it together. Tufanye pamoja, tupeleke mziki wetu. Tunaongea Kiswahili, mziki wetu wa Kiswahili uongelewe. Tupeleke uwe mzuri.
Okay.
Umeona? Kwa sababu kitu ambacho cha kwanza alishawahi kusemaga, Diamond ananunua tuzo.
Aha.
Sawa?
Aha.
Diamond ananunua tuzo kwa kiasi gani haijulikani. Cha pili anakuja anazungumza leo, anazungumza tena kitu kingine kama hiki, anasema oh, yule alihusika katika masuala kama haya.
Okay.
Kitu ambacho nimetukanwa na familia yangu, nimefanya kila kitu kwa kitu ambacho sijahusika nacho kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nadhani yeye alichokifanya kama show alikuwa anataka aipangilie hivi au atake ende hivi na imeenda vibaya. Mimi naona ni kitu kizuri kabisa waombe msamaha wa Kenya. Wakenya wanatakiwa waombwe msamaha kwa kitu ambacho amekifanya na kitu ambacho amewadanganya jumuiya wote wa East Africa.
Okay.
Aombe msamaha. Mimi asiponiomba msamaha sawa, mimi nishamsamehe. Na anaomba apunguze chuki kwa Diamond ili tuendelee. Tufanye mziki kwa pamoja. Diamond hashiki kabisa na mambo yake. Sisi tunafanya kazi zetu, naye afanye kazi yake. Na kama kuna pungufu yote anaona sisi tunaweza tukamfavor, atufate. Na sisi tukiwa tuna favor yote ambayo tunahitaji kutoka kwake tutamfuata. Hatuna tatizo yote naye kabisa.
Mbona sana hujafikiria kuhusu kuwakutanisha jamaa Kiba na Diamond? Kwa hiyo usifanye, wewe ndio manager. Wewe ndio unamsimamia Diamond. Kwa hiyo hujafikiria kumfuata Kiba na kufanya collab na hao jamaa ili kuleta amani?
Hapana, tatizo sio kufanya nyimbo ndio kuleta amani. Umeshaelewa? Ama hivi vitu vinatokea mara nyingi na ishatokea hapa hata Kenya. Wakati mimi nilikuja kuonana na Ne-Yo, umeona hivyo hivyo nikaambiwa nimekuja kwenye Coke Studio kumharibia yeye. Mimi namharibia kama
Nani alisema?
hivi vitu si vipo bwana, vinatokea kwenye mitandao yote inaonekana. Tulienda pale tena, uzuri nilikuwepo na mtu ambaye anaitwa Moshiri. Tulienda hadi backstage ya Coke Studio.
Unapenda backstage wewe?
Umeshaelewa? Ndio shughuli yangu ilipo mimi kwenye stage, kwenye stage ni msanii, mimi manager ni backstage only. Sasa mimi nitapataje kwenye stage? Mimi siimbi. Labda nikitoa single nitapanda kwenye stage. Umeona? Kwa hiyo akafika tena akamuomba Buddha Blaze, akamwambia naomba mwambie manager Diamond aondoke kwa sababu sisi we are not comfortable with him to be here.
Kiba alisema hivyo.
Ndio alipokuja Buddha Blaze kuleta message hiyo kwangu mimi. Kwa hiyo nilipokuja nikamwambia okay, I respect that. Mimi nikaondoka. So the end of the day wale jamaa wakaja, the Ne-Yo crew wakaja club, tukaonana, tukaongea and we were stay at the same hotel. Na kitu ambacho kilichotokea siku ya Jumatatu tukaenda club. Ne-Yo alikuwa amekuja, tukaenda club. Tulipofika club ikatokea hivyo hivyo, Kiba alikuja na mimi nilikuwa pale, mimi ndio niliwatoa kina Ne-Yo pale. Niliwapeleka, ilikuwa club moja inaitwa Tamasha kama sikosei. Tulienda pale at the end of the day akatoka tu akaja kuomba kupiga picha na mimi.
Okay.
Umeona? Wakati hapo alishaambia wale watu wana beef na mimi. Sasa hapo alipokuja kuomba picha na mimi tukapiga fresh tu. Mimi nikajua labda ataipost yeye au namna gani kuonyesha love to there's nothing between us. The next thing in the morning Instagram yangu ina blink kila kitu. Nini? Natukana pasipo sababu. Kakimbilia akaenda Nairobi kuomba picha na Ne-Yo sijui nini na nini na nini. Kafukuzwa, ikabidi aombe picha sijui na Kiba. I mean, this is not for the industry, bro.
Okay.
We need to work together to make things happening.
Mwisho wa siku lakini ulifanya collab na Diamond alifanya collab na Ne-Yo. Tuambie what's next, tungojee collab inatoka lini?
A collab inatoka this end, before we are doing the tour together.
Kwa hivyo anytime now tusubirie.
Yeah, tusubiri kwa sababu tunafanya tour, tunaanza tarehe 9 December mpaka tarehe 16 tunafanya UK tour pamoja na Ne-Yo.
Okay. Okay.
But all I need jamani, tusapotiane kwenye love, tuweke chuki hazijengi.
Okay.
At the end of the day tunaharibu industry yetu.
Alright, so kabla sijaleta the council kwenye show, ningependa kuchukua nafasi kama Sallam kuweza kutoa kauli yako ya mwisho kwa mafans wa Kenya, kuweza pia kuzungumza na kama ushauri hivi kwa artists ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya. What's your last word?
Bwana, nachoomba kabisa tushirikiane kwa pamoja, Kiswahili kikue sana. Kiswahili kinapokuwa tunafanya kuongeza hela na hela pato litakuja katika serikali yetu za East Africa. Kiswahili ni kikubwa sana sasa hivi. Watu wanataka hata kama nyimbo tunatengeneza, tutengeneze nyimbo za melody. Muziki sasa hivi ni kama dawa tu. Hauna lugha. Ukasema yo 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 yo, lakini melody ikawa nzuri, kitu kinaenda mbele ya safari. Kingine ninachopenda kwa tushirikiane, tusijengeane chuki, tujaribu kutengeneza kitu kwa pamoja. Na kama nimewakwaza watu wote wa Kenya na walinichukulia kwa mimi ndio Nilimfanyia nia mbaya Ali, wanisame, lakini sikuwa na nia mbaya yote na wala sikufanya chochote kwa ajili yake. Namtakia, namuomba na yeye aombe samani mashabiki wote. Mimi nachosema pole Ali Kiba, show yako kwa sababu haikuwa nzuri, ukaamua kutafuta lawama umpe fulani, lakini cha muhimu kabisa omba Mungu, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu, hamna binadamu anayepanga hata siku moja.
Asante sana Sallam kwa kutenga muda wako kuweza kuja kwenye Mseto na kuongea, kuweka wazi kile ambacho watu walikuwa wanasubiria kuweza kujua.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.